Kama haujaangalia part 1 mpaka part 9 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii.
Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini huu ndo wakati wa kubeba ndoo yako ya popcorn, iweke pembeni, kaa utulie, anza kuangalia filamu zetu. Basi kwa baada ya yale yote yaliyotokea, Junja akaamua kwenda nyumbani kwa Sanaa akiwa amebeba zawadi na nini kwa ajili ya kwenda kuomba msamaha. Na hapo Junja akapiga magoti na kumkumbatia Sanaa na kumwambia Sanaa, naomba unisamehe, na kama unataka kulipiza kisasi naomba unilipe mimi kisasi, lakini usimtese mwanangu. Na kusema kweli Sanaa hakujali chochote. Na Sanaa Miso ndiye alikuwa maisha yake. Siku inayofuata Sanaa akaamua kwenda nyumbani kwa Miss Keng. Akamwambia Miss Keng, nina kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Sasa Sanaa alivyomuona Jinguk akaanza kuhesitant. Sasa akaamua abadilishe story aliyokuwa anataka kumwambia. So alichokifanya akaanza kumwambia Miss Keng kwamba Miss Keng, niliondoka kwenye harusi sio kwa sababu nilipenda. Akatoa simu yake na ile barua na kumkabidhi Miss Keng muda huo hapo sasa. Na Mrs. Keng baada ya kujua ukweli akakasirika sana sana, alikasirika na alikuwa amemuelewa vibaya Sanaa. Na hapo sasa Mrs. Keng akamwambia Jengok kwamba hakikisha unaanza kufanya investigation juu ya hili swala. Na jamaa hapo akawa amegundua kwamba girlfriend wake kumbe alikuwa anapitia mambo makubwa, ndio maana alishindwa kuvumilia wakati wanaoana. Na baada ya kujua ukweli sasa akaamua kulipiza kila kitu ambacho kimetokea. Upande wa pili Junja alijisikia amani sana kwa sababu Sanaa hakumwambia Mrs. Keng kuhusiana na mambo ya mtoto na vitu kama hivyo. Na baada ya kugundua kwamba mambo yote hayo yalifanyika na mtoto wake, ikabidi amfuate na Sobin akawa amepagawa vibaya. Lakini upande wa pili bwana Sodong hakutaka kabisa ku give up. Akampigia simu Miso. Na Miso hakupokea simu, jamaa akamtumia message akamwambia niko downstairs huko na kusubiri. Lakini Miso akawa ameshuka, lakini akawa anaogopa kumuona jamaa kwa sababu kamemkataa jamaa mara nyingi sana. Na akamwangalia mpaka bwana Sodong akawa anaondoka na Miso akaishia kulia tu. Na ile jioni sasa bwana Sodong akaamua kwenda kumbembeleza mama yake. Lakini Hunia kutaka kabisa kumruhusu mwanae ili awe na Sodong, kwa sababu Sodong alikuwa amemind. Kuna maneno akayaongea ambayo hayakuwa mazuri mbele ya mama yake. Baba yake akamtandika bonge la kofi kwa kukasirika yani. Na hilo jambo lilikuwa ni jambo baya sana kwa sababu hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza mshua amemtandika Sodong. Na Sodong alivyoondoka pale kwa hasira, Uni akaanza kumfuata mtoto wake. Na Yuni alivyomuona mtoto wake akiwa amevunjika moyo vile, naye roho ikamuuma sana. Siku inayofuata Miso tena akamuomba Uni waonane tena. Miso naye hakutaka kukata tamaa hata kidogo. Na hapo Miso akaamua kuvua ile pete aliyopewa na bwana Sodong. Akamwambia, naomba ukionana na Sodong umkabidhi pete yake aliyonikabidhi, kwa sababu sina courage ya kuonana na yeye na kumkabidhi, kumrudishia pete yake. Wewe ndio mtu pekee nadhani unaweza ukamkabidhi. Na Sodong alivyopewa ile pete na mama yake akamaindi sana, akaichukua ile pete na kukimbia kumfuata Miso na kwenda kumrudishia, na akasema kwamba naomba ushike hii pete, nisipomconvince mama yangu leo usiku basi nitakuwa nimekubali kuachana na wewe. Sasa bwana, hiyo familia ikiwa nyumbani pale, familia na Sodong wakawa wanaongea umbea pale, na bibi mtu akasema kwamba yani najuta hata kwa nini tuliamua kumwadapt huyu kijana. Kumbe bwana Sodong alikuwepo kwenye kona tu anasikia, naye ndo alikuwa anaingia ndani bwana. Akauliza, ni kweli mnachokizungumza? Bwana we, bibi yake ikabidi aongee ukweli pale. Na hapo akasema kwamba miaka 30 iliyopita Inhee alipata miscarriage baada ya kuwa na ujauzito, na baadaye wakaja wakaokota mtoto aliyetelekezwa. Akasema baada ya hapo sasa mama yako ikabidi akuchukue na kuanza kukulea miaka yote hiyo. Bwana Sodong alivunjika moyo ile mbaya. Ile jambo lilimuuma kinoma, akakimbia na kuanza kutembea huku analia, anapiga makelele kwenye mvua bwana. Na jambo la Miso lilimchanganya kichwa, lakini hili hapa likamchanganya mara 200 zaidi. Na hakujua atafanyeje. Hakujua future yake itakuwaje. Sasa kumbe bwana mama yake Sodong, yani Uni, naye alikuwa hajui hilo jambo. Alikuwa anajua hilo jambo ni bibi yake tu, yani Sara. Sara naye akawa amekasirika bwana, akaamua kuondoka na kwenda kwa rafiki yake Mrs. Kim. Sasa bwana alivyoenda kule, Mrs. Kim akamwambia kwamba Junja alikuja kumtafuta na akasema kwamba chochote kitakachotokea tumpe taarifa. Sasa muda huo Mrs. Kim akawa amepigiwa simu na mtoto wake, so ikabidi naye aondoke na amfukuze Sara pale kwamba Sara bwana, mimi nimeitwa na watoto wangu. Sara akatoka na kwenda nyumbani kwa Mrs. Kang bwana. Na alipofika pale sasa akamwomba Mrs. Kang kwamba alale usiku ule. Unajua hawa walikuwa ni Ma schoolmate, unajua eh? Na akanamwambia kwamba story ya bwana Sodong pamoja na vurugu zilizotokea nyumbani kwao. Na Mrs. Kang alikuwa very curious kujua hiyo ni nini kimetokea. Ile Sara anataka tu kuanza kuhadithia, msichana wa kazi akawa ameingia mle ndani bwana. Kumbe Yujang alikuwa anaumwa tumbo sana siku ile. Mrs. Kang aliogopa sana kwamba mtoto angekuwa affected na yeye alikuwa anataka kumwadapt huyo mtoto. Ikabidi wamkimbize hospitalini haraka sana. Bahati nzuri hakupata miscarriage sasa. Na hapo Yujong akamwambia Mrs. Kang kwamba Sobin pamoja na mama yake yani Junja hawanijali hata kidogo. Mrs. Kang akakasirika sana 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 sana. Lakini baadaye tunaona tena Mrs. Kang amerudi nyumbani na yuko na Sara. Wakaanza kuongelea kuhusiana na ile habari ya nani? Ya kijana wetu mpenzi. Lakini Mrs. Kang hakujua kwamba kijana alikuwa anazungumzwa pale ni Sodong. Upande wa pili, Junja alikuwa na hofu sana kwamba Sanaa naye angemchomea, angeongea ukweli. Sasa bwana akabidi amnunulie Sanaa zawadi. Akamnunulia skafu nini, lakini Sanaa akasema sicheki na wowote. Noma yani, akaukatakata ule mtandio aliyompa pale. Na akamwambia kwamba sikiliza wewe mwanamke, wewe pamoja na mwanao natakiwa muende mumuombe msamaha mwanangu mchana kweupe kabisa kwa yale mliomfanyia, na hapo angalau naweza nikawasamehe. Na Junja akaenda kumwambia mwanae Sobin, na bwana we, wakaja na mama yake kwa ajili ya kumuomba msamaha Miso. Bwana we, walipofika pale Sanaa akamtia bonge la kibao. Ingawa mama yake alizalilishwa pale, lakini bwana Sobin akapiga magoti na kuanza kuomba msamaha. Ingawa mama yake alimind sana kumuona mwanae anasujudu kwa ajili ya mwanamke huyu mpuuzi kabisa asiyempenda yeye. Bi mkubwa alikuwa na roho mbaya sana. So akamchukua na kumuinuainua, lakini dogo hataki kusikia. Lakini baadaye sasa Miso akakutana na mama yake. Akamwambia, mama, kwa nini unateseka hivyo? Lakini muda huo bwana Wudong akapiga simu pia. Akawa amepata taarifa kwamba Sodong sio mtoto wa Uni bwana. Binti akachanganyikiwa bwana. Akaambiwa kwamba jamaa ametoroka hata nyumbani na hajulikani aliko. Miso akawa amechanganyikiwa zaidi. Akaanza kwenda kumtafuta mshikaji. Akajua kabisa kwamba Sodong mimi nimeshampa huzuni kubwa, lakini na hili nalo litakuwa linamtesa zaidi. Huyu mwanaume anaweza akajiua. Kakaanza kumtafuta bwana kila kona. Akampigia simu jamaa hapatikani. Akamtafuta kila sehemu ambazo alikuwa amezoea kwenda wote. Ola, hawezi kumpata. Baadaye alipopiga tena simu, simu ikaita, akapokea simu mtu mwingine tu, akamwambia kwamba huyu mteja mwenye hii simu ameiacha simu yake hapa, na akaomba address kwamba ni wapi huko. Baadaye Miso akaenda kule bwana. Na kwa bahati nzuri akamkuta bwana Sodong akiwa amesimama bichi bwana. Sijui alikuwa anataka kujiua mwamba au ndo mbwembwe tena. Oya, we mara ngapi umepata hasira ukatoka nyumbani kwenu ukaenda zako Coco Beach kuenjoy? Noma sana. Dogo akaenda pale na kumkumbatia kwa nyuma yani. Oya, hii feeling noma kinyama rafiki yangu. Una kademu kako fulani hivi yani, kanakuja kana kukumbatia fulani hivi. Kuna watu wanalaa kinyama mwanangu kwenye maisha. Wakakaa pale wakaongea mpaka usiku usiku kweli. Na Sodong akaanza kuexpress feelings zake pale. Akasema inawezekanaje wazazi wangu walinitelekeza? Au walikuwa ni maskini sana wazazi wangu, au walinichukuliaje mimi mpaka wakaamua kuniabandon kiasi hiko? Jamaa alikuwa na mawazo mengi sana. Jambo gani linaweza kumfanya mzazi amtelekeze mtoto wake? Siku inayofuata asubuhi, Miso akaenda jikoni kwa ajili ya kutengeneza msosi, na alikuwa anamtengenezea msosi bwana Sodong. Na Sodong alivyomuona Miso akiwa busy vile, akaona kabisa aise, huyu ni mke huyu, hiki chombo cha kuweka ndani. Sema tu yule mpuuzi alimchezea mapema, fala kabisa. Jamaa yale mambo yalimng'ata sana kichwani, akaamua kusepa bwana na kumwacha Miso akati anaendelea kutengeneza msosi pale. Sasa Miso amemaliza hivi, anarudi akuta jamaa amemwachia kimemo na anasema kwamba Miso, nimeshindwa kuvumilia, nitarudi kuonana na wewe akili yangu ikiwa imetulia. Baadaye Unhee akawa amepata message kutoka kwa mtoto wake, yani Sodong, na alimwambia kwamba niko safe, nimeondoka na nimeenda kutengeneza afya ya akili yangu kwa sababu naona naanza kuwa chizi, nitarudi nikiwa niko sawa. Kusema kweli, Unhee naye alichanganyikiwa kwa kile alichomfanyia mtoto wake. Lakini baadaye sasa, baada ya siku moja mbili sijui, Uni akiwa anatembea akasikia sauti ikimuita mama. Alivyogeuka akamuona Sodong na mshikaji alikuwa amerudi, yani hadi vindevu vimemtoka. Oya, noma. Lakini Sodong alijua kabisa kwamba Uni, yani kama mama yake, alisacrifice mambo mengi sana. Na hapo Sodong akamwambia mama, sikiliza, ninatoka hapa, ninaenda sehemu kutekea baadhi ya vitu vya muhimu kwenye maisha yangu, na nikivikamilisha nitarudi. Akamuaga mama yake pale akasepa, na jamaa akaenda moja kwa moja nyumbani kwa kina Miso, akamsubiri Miso pale mpaka alivyorudi kazini. Na Miso alivyotoka kazini akamuona mshikaji, alifurahi sana, akamwambia nilikuwa na wasiwasi sana. Sasa bwana, jamaa alikuwa amemletea habari ngumu sana Miso. Akamwambia Miso, officially kuanzia sasa hivi nimeamua kuachana na wewe kama vile ulivyokuwa umetaka. Jamaa akageuka na kuanza kusepa. Oya, Miso akaanza kulia pale. Hakutegemea kama jamaa angereact akiwa na roho kavu kiasi kile. Jamaa alikuwa na huzuni sana, lakini alipofika nyumbani kwao Aka-act kama yuko sawa tu. Kuachana na Miso ni kitu ambacho bwana Sodong hakutaka hata kidogo, lakini ili aweze kumlipa mama yake huyu aliyemuokota kwa kumlea, basi hakutaka kumfanya ubi mkubwa awe na huzuni. Sasa wakiwa kwenye meza pale ya chakula nini, wote walikuwa wamefurahi kama familia na vitu kama hizo. Lakini sasa Sodong akamwambia kwamba nimeachana na Miso, huku anatabasamu kinafiki, lakini akainuka akasepa bwana. Mama yake Uni alijua kabisa kwamba Sodong hayuko sawa, na upande wa pili Miso naye alilia usiku kucha yani. Na mama yake alivyoingia, alivyomuona mwanaye akiwa kwenye hali ile, akamuuliza, Miso kuna shida gani? Na Miso alikuwa hana choice yoyote, akaendelea kulia tu na kumwambia mama yake ukweli wote. Akasema sijamuelewa Sodong, ameamua haraka hivyo kwa nini? Akasema lakini sito give up juu yake. Sanaa alivunjika moyo kinyama na yeye pia kama mzazi, si unajua anamsapoti mwanaye. Akamwambia Miso, tafadhali msahau Sodong. Na ilikuwa ni ngumu kwa sababu kipindi ambacho Miso alikuwa kwenye hali ngumu na maumivu makali, bwana Sodong ndiye aliyemsaidia kuyaondoa maumivu hayo. Lakini sasa hivi ukimwambia amsahau tu kirahisi inakuwa ni ngumu kinyama. Sasa Miso akaamua kwenda beach kule kule akiwa na ile pete ambayo bwana Sodong alimkabidhi, na akaamua kuirushia kwenye maji. Na wakati anataka kufanya hicho kitendo, momenti zote ambazo alikuwa na mshikaji zikaanza kujirudia tangia siku ambayo wameonana, walipo fall in love na wakawa deep in love na vitu kaa hizo. Hata siku inayokuja Miso wakati anaenda kazini akawa anasikia sauti za mwamba zikimuita hata kama jamaa hakuwepo yani. Unajua ile kiwewe fulani hivi. Miso kusema kweli hali yake ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu alikuwa hawezi kutomkumbuka jamaa. Hata alipokuwa ofisini akawa anachukua simu yake na kuangalia video alizomrekodi nani? Bwana Sodong. Miso alikuwa promoted bwana ofisini kwake kwenye TV show bwana. Akawa kama mtangazaji wa taarifa ya habari yani. Lakini alikuwa bado hayuko sawa. Upande wa pili bwana Sobin naye akawa anaangalia picha za mtoto wake kwenye simu yake bwana. Na kila alivyoangalia zile picha jamaa alizidi kuwa na furaha yani, akawa na tabasamu mbaya. Akawa anaenda kule shuleni anambeba mtoto, anamkumbatia, anampa zawadi na nini. Baadaye akaja akampa simu bwana ili wawe wanaongea. Siku hiyo Miso alivyoenda kazini alishtuka kuona anapigiwa simu na mtoto wake. Akasema nimepewa simu na bwana Sobin. Mama yake akamwambia, mwanangu, marufuku kupokea zawadi kutoka kwa watu usiowajua, strangers. Dogo akasema mama, huyu ni Sobin, sio mtu tu kama stranger mwingine. Na dogo mpaka sasa hivi alikuwa hajui kwamba Sobin alikuwa ni nani, ni baba yake mzazi. Kama unakumbuka kwamba ni kweli huyu ni baba yake. Akati Miso mjamzito, mshikaji alimpotezea na kumfanyaje, kuachana naye yani, kwenye mazingira magumu. So Miso akamlazimisha mtoto wake arudishe ile simu, lakini Dongun akaanza kulia pale. Akasema nampenda sana Sobin, Sobin ni mtu mzuri sana. Dogo akaondoka na kwenda ndani huko, na huyu dogo akamwambia nakuchukia sana wewe. Na Miso aliumizwa sana na yale maneno ya mtoto wake. Mama yake akamwambia kwamba sikiliza wewe, inabidi uanze kumruhusu Sobin kuja kumuona mtoto, hata kama amekufanyia mabaya kiasi gani, huyu ni mtoto wake, so inabidi tu aanze kumuona. Lakini upande wa pili Wudong alivyosikia kwamba mshikaji ameachana na Miso, akamwambia Miso amekuwa na huzuni sana kipindi hiki. I hope kwamba huto give up na kumwacha ubinti anayekupenda sana kiasi hiki. Akamwambia mambo yanavyozidi kuwa magumu ndipo unavyotakiwa kung'ang'ana na yeye. Sodong akasema tu nisamehe bwana. Wudong akamind bwana, akaanza kumkunja pale. Akamwambia nilikuwa nakuamini sana lakini kumbe wewe mwenyewe mtu mwenyewe hauna maana yoyote. Maumivu ya Sodong yakawa yameonwa na bwana Sobin, na Sobin alifurahi sana kuona mshikaji akiwa kwenye maumivu kwa mara ya kwanza. Sasa bwana, siku hiyo akiwa nyumbani pale, wazazi wa Sodong pamoja na Sara, Sara akamwambia yani niwaambie kitu jamani. Wakamkazia pale awaambie kwa sababu alikuwa na sita sita bwana. Akasema niwaambie tu ukweli kwamba ndugu wa Sodong wanamtafuta mtoto wao. Wuni alivyosikia hivyo ghafla akachanganyikiwa bwana. Akasema huyo ni nani? Na hakujua kwamba ni Junja. Nabii mkubwa alichanganyikiwa sana, alikuwa hajui nini cha kufanya. Sodong akawa amerudi nyumbani ile jioni na amepiga piga vyombo yani, yuko fresh. Sasa Sodong alivyoingia chumbani kwake, Wuni naye akawa ameingia kule. Alivyofungua mlango tu akashangaa kumuona mtoto wake akiwa analia bwana. Je, kwa sababu ya haya yote yanayotokea, Wuni atamruhusu mwanaye aendelee kumdeti Miso au itakuwa ndo vile vile tena? Basi usiache kuangalia episode inayofuata, lakini pia usisahau kulike video hii, kucomment na kusubscribe. Lakini ukisubscribe hakikisha umewasha alama ya kengele ili tutakapokuwekea tu uwe wa kwanza kuona.